Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhadhara wetu wa leo utabeba inwani Kun Hizballah. Kun Hizballah, kuwa kundi la Mwenyezi Mungu. Kisema kuwa kundi la Mwenyezi Mungu ndiyo maudhui yetu ya muhadhara huu ambao huenda ukawa ndio kifungo cha mihadhara yetu kwenye muhula huu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusema kun hizballah, kuwa kundi la Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu una kundi? Bila shaka, ikiwa watakiwa uwe kundi la Mungu, bila shaka yakubalika kwamba kwa Mwenyezi Mungu analo kundi, na la kubalika ya kuwa ikiwa kuna kundi ni kundi la Mwenyezi Mungu, lazima pana na kundi si kundi la Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kwenye kundi la Mwenyezi Mungu unalotakiwa wewe uwe kwenye kundi hilo, basi kuna na kundi ambalo hutakiwi wewe uliunge hilo kundi. Tayeb, wanipa picha huu muhadhara ya kuwa haipukani mwanadamu katika safari ya maisha yake, ima awe kwenye moja kati ya makundi mawili, ima uwe kwenye kundi la Mwenyezi Mungu ama uwe kwenye kundi ambalo si la Mwenyezi Mungu, na kundi ambalo si la Mwenyezi Mungu ni kundi la shetani. Tayeb, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 55 Suratul Maida asema hivi: waman yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Tafsiri ya aya hii, waman wathiqa billahi, yoyote mwenye kuwa na thika na Mwenyezi Mungu. Mtu hufaa awe na thika na Mwenyezi Mungu, na thika ni kule kutokuwa na shaka, we una imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na ukweli wa kumsadiki Mwenyezi Mungu, una na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu, una na thika kwake. Sasa hapa wenye tafsiri husema waman wathiqa billahi, yoyote mwenye kuwa na thika na Mwenyezi Mungu, watawalla Allaha wa rasulahu, akamfanya Allah na Mungu ndiye kipenzi chake, walmu'minina, akawafanya na waumini ndiyo vipenzi vyake, fahuwa min hizbillahi, huyo ni katika kundi la Mwenyezi Mungu. Wa hizbullahi humul ghalibun, na kundi la Mwenyezi Mungu ndilo lenye kushinda. Sasa usiconfused wewe ukisikia kilma hiki huwa kikitajwa sana, na situmai kuwa pengine hamujakisikia, kuwa mukisikia hizbu ni kundi, waweza ukaitwa hizbi, sio mambo ya leo kwa siku hizi au vipi hapo? Tayib. Sasa usiwe na mshtuko, mkundi. Je, mtu katika dunia hii ataepukana na kundi, kutokuwa kwenye kundi, lakini kwenye chaguo moja kati ya makundi mawili, ambao makundi ni mengi katika ulimwengu, na pana aya zinazoshiria wingi wa makundi.
Lakini hapa tunataka ima uwe kundi la Mungu ama uwe kundi la shetani. Tayib, fa innahu min alhizbi almudhafina ila Allah. Yani huyo afanya ufafanuzi wa hii aya. Aya inasema waman yatawalla Allaha wa rasulahu, yoyote mwenye kumfanya Allah na mtume wake kuwa ni kipenzi, mwenye kumfanya kipenzi Allah na mtume wake, walladhina amanu, na wale walioamini, basi fa inna hizballahi humul ghalibun, kundi la Mungu ni lenye kupata ushindi. Mwenye kufafanua au mwenye kuitafsiri, tukasema amesema waman wathiqa billahi watawalla Allaha wa rasulahu wal mu'minin fahuwa min hizbillah wa hizbullahi humul ghalibun. Fa innahu, shasema hakika mtu huyo mwenye kumfanya Allah ndiye kipenzi chake na mtume na waumini, minal hizbil mudhafina ila Allah, ni katika kundi ambalo limetegemezwa kwa Allah. Idhafata ubudiyya, kutegemezwa kiubudiyya, kwamba limetegemezwa kwa Allah kiibada. Maana kiubudiyya ni mja wa Mwenyezi Mungu aliyemfanya Mwenyezi Mungu ni Mola wake na akawa anamwabudu yeye, kukubali ule utumwa wa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu huyo uko katika nusra ya Mwenyezi Mungu, mwenye kuchagua kundi la Mwenyezi Mungu. Wa hizbuhu, na kundi lake Mungu, humul ghalibun, ndilo lenye kushinda. Alladhina lahumul aqibatu fid dunya wal akhirah, kundi lenye mwisho mzuri duniani na akhira, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwenye As-Saffat 173, wa inna jundana lahumul ghalibun, hakika jeshi letu, maaskari wetu ndio wenye kushinda. Likikusudiwa kundi, likikusudiwa Hizbullahi, kundi la Mungu. Hapa kusema kwenye Safat, wa inna jundana lahumul ghalibun. Waislamu watukufu, hadhihi bisharatun adhima, hii ni bishara kubwa sana. Liman qama bi amri llahi, kwa mwenye kusimama kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ni bishara adhima kwa mwenye kusimama kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wasara min hizbihi, na akawa ni katika kundi lake. Wa jundihi, na jeshi lake. Anna lahumul ghalaba, kwamba hawa wana ushindi. Kundi la Mungu siku zote ndilo lenye kushinda. Wa in udhila alayhi fi ba'd al-ahyan, japokuwa litadhalilishwa kwenye nyakati nyingine. Nyakati nyingine hata kundi la Mwenyezi Mungu hudhalilishwa kwa mitihani, lakini ni lile lile alilosema Mwenyezi Mungu, na ahadi yake Mwenyezi Mungu haivunji. Alisemaje? Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Inna, hakika yetu sisi, lanansuru rusulana, tutawapa ushindi mitume yetu, wajumbe wetu tutawapa ushindi. Wajumbe tu? Hapana. Walladhina amanu, na wale walioamini, fil hayati dunya, tutawapa ushindi katika uhai huu wa dunia. Wa yauma yaqumul ashhad, na siku watakaposimama mashahidi. Ushindi ni wa jeshi la Mungu, ushindi ni wa kundi la Mungu. Mungu una kundi lake, na sisi tulioko katika ulimwengu huu hatuepukani na moja kati ya makundi mawili. Nitarudia tena, Sisi katika ulimwengu hatuepukani na moja kati ya makundi mawili. Mfano, lau utaniita mimi anta hizbiyun, yani kwa hii lugha iliyoko sasa kwa watu ambao pengine wengi wao kufuata tu huu mkondo, lau utaniita mimi anta hizbiyun, takwambia naam, nisba hiyo ni nisbatun ila hizbillah, kwenye kujifahamu mimi mwenyewe ndiyo nakubali, lakini nikitegemea kuwa ni katika Hizbullah, ni katika kundi la Mwenyezi Mungu. Ikiwa una maana yako ya kuniita kwa jina hilo, ni maana yako, au vipi hapo? Ni maana yako. Lakini siku ambao wataka kujua mimi nategemezea kundi la Mungu, ikiwa una maana yako tutaelewana tutakapozungumza ana kwa ana. Kwa nini waniita hivyo? Kwa misingi gani? Kwa nini waniita hivyo? Ili tuzungumze, mafahamu. Lakini likitoka hilo jina kwenye maana ninayoyafahamu, haepukani na mtu kuwa moja kati ya makundi mawili, ima uwe kundi la Mungu ama uwe kundi la shetani. Ukinambia wewe ni kundi hilo, nitakwambia naam, lakini ni kundi nikitegemea kundi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukamilifu ni wake. Tayib, asema mwenye kusimama kwa amri za Mwenyezi Mungu huyo hata akadhalilishwa mara nyingine, lihikmatin yuriduha Allahu ta'ala, kwa hekima anaoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine wa wewe ni katika kundi la Mwenyezi Mungu ukapata udhila na udhalilifu na tabu, lakini ile tabu unaoipata, dhiki unazozipata, haliepukani na wewe kutokuwa kundi la Mwenyezi Mungu, lakini ni kwa hikma za kina za juu anazozijua Mwenyezi Mungu, kwa wewe mwenye kupata ushindi kwa ahadi yake, kisha hapo hapo ukapata tabu, ni hekima anazozijua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, fa akhiru amrihi, mwisho wa jambo lake nani? Mwisho wa huyu aliyeamua kuwa ni kundi la Mungu, mwisho wake alghalabatu walintisar, ni ghalaba, kushinda na kupata nusra. Wa man asdaqu min Allahi qila, na ni nani mkweli zaidi wa maneno kumshinda Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye asdaqu, asdaqu ni mkweli zaidi. Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Wa qala subhanahu, na Mwenyezi Mungu aliyetakasika asema fa inna hizballahi, ukitafsiri intabih, fa inna hizballahi, hakika kundi la Mungu. Hili kundi amejitegemezea mwenyewe. Fa inna hizballah walam yaqul, Mwenyezi Mungu hakusema fa inna hizballahi wa rasuli, akasema fa inna hizballahi humul ghalibun. Hakusema fa inna hizballahi wa rasulihi. Limadha? Kwa nini? Ulama wetu wasema lilisharati, kwa mashirio, ila anna rasula sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam la ya'malu illa biamrin min Allahi, hatendi hafanyi isipokuwa kwa amri ya kutoka kwa Mungu. Sasa ikiwa mtume hatendi isipokuwa kwa amri ya kutoka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo hapa kalitaja kundi lake kujitegemezea yeye, asintaje mtume kwa kusema fa inna hizballahi wa rasulihi, Kasema pekee fa inna hizballah, yani isharatan ila anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la ya'malu illa bi amrin min Allah tabaraka wa ta'ala, fa innahu wa annahu sallallahu alayhi wasallam, na kwamba yeye mtume rehma na amani ziwe juu yake, la yastamiddu al-auna wan-nusrata illa minhu subhanahu wa ta'ala, hategemei nusra, hategemei ushindi isipokuwa kutegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo isitajwe fa inna hizballahi wa rasulihi, sema fa inna hizballah, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam huenda kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Qala baadhi ulama, baadhi ya ulama wasema, wa qawluhu tabaraka wa taala, na neno lake aliyetukuka aliye wa juu, neno lake aliyetukuka aliye wa juu, neno gani? Intabih, fa inna hizballahi humul ghalibun. Hili neno aliposema fa inna hizballahi humul ghalibun, maanahu, maana yake fa innahumul ghalibuna, wao hakika wao, humul ghalibuna, ndio wenye kushinda, wao ndio wenye kupata ushindi. Nani? Hizbullah. Ulama wasema fawadaa dhahira mawdhi'a dhamir, akaweka Mwenyezi Mungu udhahiri la dhahiri akaweka pahala pa dhamiri. Alaidi ila man, dhamiri inayorudi kwenye man, wa man yatawalla Allaha wa rasulahu, dhamiri ikarudi kwa man, dalalatan ala illati alghalaba, ikileta dalili sababu ya ushindi. Wa huwa annahum, ni kuwa wao, hizbullahi, ni kundi la Mungu. Fakaannahu qila, kama kwamba kumesemwa, sikia ulama anasema, wa man yatawalla haulai fahuwa hizbullahi wa hizbullahi humul ghalibun. Kwa makadirio ya ulama, kama kwamba ni hivi, tanwihan, kwa kuzindusha, bidhikrihim, kuwataja wao, wa ta'dhiman lishanihim, na kuadhimisha jambo lao, kwamba kwa jambo lao hili ni kubwa sana, wa tashrifan lahum, na kuwapa wao sharaf. Kwanza wamepata sharaf kwa kule kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewategemeza kwake kwa kuliita kundi la Mwenyezi Mungu. Na siku zote Mwenyezi Mungu akijitegemezea kitu, kile kitu alichojitegemezea chaleta dalili ya tashrifan wa takriman. Mungu kusema wa anna almasajida lillahi, pana tashrifu kubwa sana ya misikiti ya Mwenyezi Mungu. Ile kwa misikiti amejitegemezea yeye, chenye kutegemezewa yeye chaleta dalili ya kile jambo kuwa na tashrifan wa takriman. Tayib, na hapa hili kundi kalitegemezea kwake Hizbullah, kundi la Mwenyezi Mungu, wa tashrifa lahum bihadha alism wa ta'ridan liman yuwali ila ghairi haula, na kuonyesha wale ambao wanawaunga na kuwapenda wasiokuwa hawa. Kuna watu hawawapendi yale ambao ni makundi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu hawalipendi kundi la Mwenyezi Mungu, na kuna watu hupenda kundi ambalo si la Mwenyezi Mungu. Tayib, bi annahu hizbu shaitan, nkana kuonyesha kuwa wale wanaowaunga na wakuwapenda kulipenda lisilokuwa kundi hili alilojitegemeza kwake Mwenyezi Mungu, bi annahu hizbu shaitani, kwamba kuwa ni kundi la shaitani. Huko kwenye kundi la Mungu Basi ni kundi la sheitani. Qala taala istahwadha alayhimu shaitanu faansahum dhikra Allah, kawatawala wao shetani mpaka akawatia sahau, akawasahaulisha maneno ya Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu kabaini, ulaika hizbu shaitan, hilo ni kundi la sheitani. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, jua na kufahamu kundi la sheitani ndilo lenye kuhasirika. Hizbullahi humul ghalibun wa hizbu shaitani humul khasirun. Hii ni aya ya 16 katika Suratul Mujadala. Ndugu zangu katika imani, hebu tutazame katika fiqh ya Qur'ani ayatun warada fiha, aya ambazo zimepatikana kwenye aya hii, kwenye aya hizi kutaja hili kundi ama makundi. Masala hizb, ahzab, yako matemko haya katika Qur'ani tukufu. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 17 Sura Hud, sikia anasema waman yakfur bihi minal ahzabi, makundi hayo yametajwa, fannaru maw'iduhu. Moja, walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka wa minal ahzabi, na miongoni mwa makundi man yunkiru ba'dha. Ra'd 36. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, Maryam 37. Yahsabuna al-ahzabu lam yadhhabu, Ahzab 32. Ulaika al-ahzab kadhabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim, na makundi baada yao. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu, hakika huliita kundi lake. Fatir 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia 36 Suratul Rum. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Tayib, fama huwa alhizbu sahih? Kundi ambalo ni sahihi ni kundi gani? Kama mfano wa mukarana wa kutafuta kundi lililo sahihi kati ya makundi mengi, kama kuitafuta dini iliyo sahihi katika dini nyingi. Tayib, tutafanya muungano wa ayat zinazothibitisha ipi dini ya sawa ifaao kufuatwa na wote. Intabihu, ipi dini ya sawa ifaao kufuatwa na wote? Sikukusudia ipi dini ya sawa ifaao kufuatwa na Waislamu wote, hapana. Ipi dini ya sawa ifaao kufuatwa na watu wote, nikikusudia walimwengu wote kwa kutofautiana rangi zao, kabila zao, lugha zao. Huu ulimwengu wa walimwengu, huu ulimwengu wenye watu makabila tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, lugha tofauti tofauti, wastahiki waandame dini gani? Kwenye dini zote, na kila mmoja ana dini yake, na kila mmoja ana dini kwa kuambatisha mtu anayemwabudu, ule mtu anayemwabudu pia likawa jina la dini yake. Suala ni ipi dini ya sawa kwenye dini zote? Huu ndio mukarana ambao tutaufanya, lakini kwanza kujua ma huwa alhizbu sahih, hili kundi la sawa ni kundi gani? Makundi ni mengi jamanini. Kundi la sawa ni lile lililopewa tafsiri hii, man wathika billahi wa tawalla Allaha wa rasulahu, alokuwa na thika, alokuwa na ukweli, uaminifu na Allah tabaraka wa taala, na akamfanya Allah ndiye kipenzi na mtume wake. Hilo ndilo kundi la sawa, hilo ndilo Hizbullah. Waislamu watukufu, Katika ardhi hii tuliyoko sisi walimwengu tulioko kwenye ulimwengu huu, kwenye ardhi hii pana milalun wa nihalun, pana milalun wa nihalun, maana yake pana adyanun wa firaqun, pana dini nyingi na pana makundi mengi, pana dini nyingi na pana makundi mengi, na kila kundi kwa lile waliloshikana nalo wana furaha na kuliayid na kuona kwamba wao ndio walioko kwenye sawa katika kila kundi kati ya makundi yote yaliyoko katika ulimwengu huu. Twayib, je, ikiwa kuna dini nyingi na makundi mengi, yamaanisha kuna dini nyingi kutoka mbinguni? Kuna dini nyingi kutoka mbinguni? Kwa sababu huja tukawasikia baadhi ya watu wakusema dini za mbinguni. Pana dini za mbinguni, mbinguni pana dini nyingi. Tuelewe vizuri sana, twategemea kwalo ulama, eti mtu kusema diyanatu samawiya, dini nyingi za mbinguni. Nzipi hizo dini nyingi za mbinguni? Lakini kwa yoyote utakayemuuliza na kwa kupitia kwenye vitabu vile vya Al-Milal wan-Nihal za kina Ibn Hazmi na za kina Ash-Shahrastani, mafhum, huyu Ibn Hazmi ana volume 6 anavyozungumza Al-Milal wan-Nihal. Ash-Shahrastani ana juzu 3, volume 3, anazungumza kuhusu adyanun, yani adyanun wa firaqun, almilalu wan-nihalu. Lakini hizi dini nyingi zatoka mbinguni, ama kusudio hasa ni lipi? Kusudio sisi kusema dini nyingi za mbinguni, intabihu, yuqsadu biha alkutubu samawiya, kwa yoyote atakusudia vitabu vya mbinguni. Tayib, na vitabu vya mbinguni hivi havina shaka kwetu sisi, ni itikadi ya kila Muislamu ya kuwa viko vitabu vilishuka kutoka mbinguni, lakini hatuwezi kusema vitabu vilivyoshuka kutoka mbinguni ni dini zilizoshuka kutoka mbinguni kwa kusudio la dini nyingi. Dini ni moja tu, lakini tuamini vitabu vilivyoshuka kutoka mbinguni. Kuna Taurat, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun. Kuna Injil, wa min alladhina qalu inna nasara akhadhna mithaqahum fanasu hadhan mimma dhukiru bih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulitaja hilo mashirio la Injili, lakini ikatajwa hasa kwenye kitabu cha kitukufu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema waqaffaina ala atharihim biIsa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa atainahu al-injila fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin. Ni vitabu hivyo, Injili, Taurati imetajwa katika Qur'ani tukufu. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah. Almaqsudu bilkitabi huna kitabu Allah azza wa jalla, alquranul karim. Kwa hivyo tushapata kupitia Qur'an, Taurati, Injil na Qur'ani tukufu. Tayib, Mwenyezi Mungu asema wa in yukadhibuka anta Muhammad, yani wakikukadhibisha, faqad kadhaba alladhina min qablihim jaatuhum rusuluhum bilbayinati wa bizuburi wa bilkitabil munir. Hivyo vitabu vinne vishathibitika kwa kitabu chetu kitakatifu kuwa vitabu vya kutoka mbinguni. Tayib, lakini tuwaweza kusema hivi, hivi ni vitabu vya kutoka mbinguni. Hatuwezi kusema dini nyingi za kutoka mbinguni.
Dini ya kutoka mbinguni, Waislamu, dini za kutoka mbinguni ni ngapi? Hebu nijibisheni. Dini za kutoka mbinguni ni ngapi? Ni moja tu, hata usiwe na babaiko. Hakuna dini za kutoka mbinguni, kuna dini ya kutoka mbinguni. Mafumu? Kwa sababu hao mitume yote iliyotumwa walitumwa kwa jambo moja tu, na hili jambo walilotumwa nalo ni jambo ambalo laungana na dini hii ya Kiislamu. Hapa tunataka atupe ufafanuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa kitabu hiki chenye ufafanuzi. Tayib, lakin fil ardi milalun wa nihalun, hapa ardhini pana dini nyingi sana na pana makundi mengi sana, lakini tunataka tuone fahari yetu Waislamu kwa dini yetu kupitia kwa maandiko matakatifu. Na tukisema maandiko matakatifu twakusudia maandiko ya Qur'ani matakatifu matukufu ambao hayana shaka, wala sisi hatuna shaka na kitabu chetu, japokuwa jamaa hujitahidi kweli kweli ili watie shaka kwa wenye kitabu hiki, ili wakione ni kitabu cha shaka, lakini imani yetu ni dhalika alkitabu la raiba fihi. Wala musiwe na mshtuko sema kwatoka misahafu tofauti tofauti, misahafu hii yaleta upotofu ili watu waone kuna aya ambazo hazipatikani katika Qur'ani, basi wamezivungua wao. Hadha istighraqun lilwaqt, ni kupoteza wakati ndugu zangu. Hiki kitabu kitakatifu hakiwezi kuguswa na mkono yoyote ati kikachefuka au kikatia waumini shaka. Kitabu hiki ni kitabu cha miujiza, na katika mitume yote walioayidiwa, kuayidiwa ni mitume yote waliopewa nguvu kwa miujiza ya kuthibitisha kwamba hawa ni mitume kweli. Hakuna miujiza mikubwa zaidi ya kushinda miujiza ya Qur'ani tukufu. Challenge iliyotolewa kwa waliofanya mabingwa walishindwa, wataweza hawa leo? Hawa leo ambao tujaribu, mara umetoka mswahafu huu, mara umetoka mswahafu huu, hakuna babaiko wala hatusikii babaiko sisi kwa kuwa umetoka mswahafu kinyume na mswahafu ulioko. Sisi tumeushika ule ule mswahafu tulionayo, mwengine hautubabaishi wala hauharibu maadili ya mswahafu huu. Limadha? Kwa sababu dhamana ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akukidhamini kitabu chake, kitu ambacho dhamana ni yeye mwenyewe. Waweza kunyosha mkono wako hapo, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika yetu sisi tumeiteremsha hii Qur'an. Qur'ani ni adhikr, na sisi ndio tulodhamini kuihifadhi. Angalia sasa katika dhamana ya Mungu kuihifadhi Qur'ani. Dhamana hii haiwezi kuondoka wala Qur'ani kuchefuka. Ona leo Qur'an kuanzia zama za sahabatu Rasulillah ilipotaka kukusanywa hii Qur'ani, khaufa dhiyaihi, kwa kuchelea kupotea kwake, kwa kuuliwa wengi katika mahafidh, ilitafutwa wapi na wapi? Wasomi wetu, walimu wetu hao walitusomesha na kila mmoja anajua. Ilitafutwa Qur'ani kukusanywa, ilikwenda kutolewa kwenye vifua vya wanaume. Imagine, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ile dhamana yake. Sura fulani kadhaa mtu fulani amezihifadhi, sura fulani kadhaa mtu fulani amezihifadhi. Wenda kufuatiwa shekhe, Allahu Akbar, na kwenda kufuatiwa hawendi kuambiwa lete, kwa maana akatukua kitu hiki shika, ha? Wala akaenda akatukua mswahafu shik, hapana.
Una sura gani? Na sura kadhaa mmezihifadhi, ili isipotee kwa kuuliwa, ilete tuikusanya. Akizimwaga, akizitoa, akizitoa, amezihifadhi alizozihifadhi, jamaa huku akawa anazinukuu. Yote ni dhamana ya Mwenyezi Mungu wa kukihifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'an. Hivi sasa ndugu zangu ni katika imani, ule alofanya majaribio kusema hebu hata tuwajaribu tuwatoe kwenye dira na ramani Waislamu kwa hiki kitabu, wameshikamana nacho sana. Hilo lilikuwa tayari njibu. We mwenyewe umeona kuwa wameshikamana nacho sana hichi kitabu. Sasa watatujaribu tuwatoe kwenye dira ya kitabu, tayari ushashindwa, hujashindana kikwetu. Wewe si wataka kushindana, hujaingia kwenye mashindano, ushashindwa. Kwa nini? Tayari hayo matemko yako yaonyesha wazi kwamba ushashindwa. Kwa kusema nini? Twawaona Waislamu wameshikamana sana. Hilo kushikamana sana sana, hiyo haiondoki ikawa ni kushikamana hivi hivi. Basi wakasema okay, tujaribuni, tutaweza. Wallahi, akapata adui mwingine wa Kiislamu. Lakini wakati mwingine haki na usawa huja ikatemkwa na asiyekuwa Muislamu, lakini akakubali kwamba kuwa hili la sawa na likawa la sawa. Wal khairu ma shahida bihi al-a'da, na khairi lile lililotoa ushuhuda na adui. Adui akakwambia hivi ni sawa, ni sawa. Mmoja akasema huwezi kama ulivyosema, si umesema kwamba wameshikamana sana, tayari hatuwezi kuwatoa katika dira. Taarifun, kulitokea nini? Asema sasa tutazameni siku ambayo hawa wasiokuwa sisi katika manaswara wanaopambana na kukusanyika siku gani? Jamaa wakafikia na siku ya Jumapili, au si? Japokuwa siku hizi hakuna Jumapili, siku hizi twende kazi. Nikizungumza kuhusu kwetu, kwa siku hizi twende kazi, waona kwamba kwa Waislamu fanya maitikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku hizi nao wanazo itikafu zao katika makanisa kabisa, wala usiwe na mshtuko ukiambiwa wana itikafu. Itikafu yajulikana maana yake ukitafsiri tamko hili kwa lugha na kisheria, au si? Na katika aya tukufu za Qur'ani zatuthibitishia kuna watu walikuwa na miti wakifanya itikafu hapo kwa kutundika silaha zao na mengineyo. Tumefahamiana? Lakini sisi itikafu twajua Waislamu huenda wakafanya ibada ya kukaa katika msikiti. Sio zamani kujulikana hawa maadui wa Uislamu kwamba ibada zao ni siku fulani hususian. Walipoona kwamba kwa sisi kufanya itikafu nao wafanye itikafu. Sawa. Sasa tutataka tufanye mtihani kwenye pande mbili, hawa Waislamu na hawa wenzetu wenzao hawa wenye hiyo Biblia na vinginevyo. Tutafanya vipi huo mtihani? Tuiote siku ya hawa siku yao ikiwa ni siku ya Jumapili. Baada dhalika, kabla ya kukusanyika kwao, sisi tuchukue hizi injili zao hizi tuzichane chane, tuzichane chane, tuzipasue pasue, tuzipasue pasue. Baada dhalika tuzieneze na tuzitupe kwenye ale maabadi yao barabarani wapi. Kisha tumwe tunao ujasusi wetu umejibana pahala, wataangalia watareact vipi wakitoka kwenye ibada zao, wakiona kitabu chao kitakatifu kama wanavyokiita kimechanwa chanwa na kimetupwa tupwa barabarani. Sasa jamaa wakawa wanaotea kuangalia watakapotoka watafanya nini. Mara nyakati za ibada zao zimekwisha, jamaa watoka na mavazi yao na masuti yao ni nini, kila mmoja kanyaga kanyaga yuenda, yani hakuna taarifa. Kwa kutazama vipande pande vya karatasi vya vitabu hivyo, Kila mmoja yuenda zake za jamaa, akatazama akatazama mpaka kukawa hakuna mtu, wakenda zao kwenye kikao. Haya jameni, mumeona hali ya leo Jumapili? Naam, tumeiona. Mumechukua taaluma, tumechukua taaluma. Mumeona hakuna alokuwa na mshtuko kwa vipande pande vyote vile vya Qurani. Naam, haya kuna wasiwasi. Sasa kumebaki mtihani mmoja. Mtihani gani? Mtihani sasa kwenda kuotea kufanya haya haya siku ya Ijumaa, sababu siku ya Ijumaa ndio mkusanyiko wao mkubwa Waislamu. Sasa kabla ya hapo kufanywe mpango pia, kutukuliwe Qur'ani, chanwe chanwe, zitupwe tupe vikaratasi katika msikiti na katika barabara. Intelligence yetu ikae pahala ichunguze, kisha ilete statement yake. Kukafanywa haya siku ya Ijumaa hii, watu wako msikitini, kukafanywa hiyo kazi ya kuchanwa chana. Sasa Ijumaa imekwisha kuswaliwa, rafiki yangu, Waislamu watoka, wanaume kwa wanawake mpaka watoto wadogo. Mtu kutoka kwenye mlango wa msikiti hupiga break na mshtuko, la haula wala quwwata illa billah. Hakuna kwenda majumbani, hakuondoka mtu. Kuliokotwa hivyo vikaratasi mpaka ikahakikishwa hakuna karatasi moja yenye fataha watakuwa na hurufu. Wakachakasa na ukali na yani sikitiko, nani alofanya kule? Intelligence inaangalia tu, ikimalizika kukenda kwenye kikao, haya toeni maoni yenu. Wao wenyewe wakasema kulingamana na hali zilivyo, waacheni hawa watu hivyo hivyo, hatuwezi kuwapotosha na kitabu chao. Tofautisheni kitabu kilichochanwa chanwa siku ya Jumapili na leo siku ya Ijumaa. Muislamu ni mwenye ezi, ajitupa mwenyewe tu shekhe. Muislamu ana ezi lakini ajitupa mwenyewe. Muislamu ana cheo, ajidharaulisha mwenyewe tu. Hivi sasa twajidharaulisha mpaka wamefahamu hawa watu kwamba kuwa sisi twajidharaulisha, twanyenyekea sana kwao, mpaka hivi sasa wamekuwa na nguvu, kwa kuwa adui ya Muislamu ni Muislamu mwenzake. Adui ya Muislamu ni Muislamu mwenzake. Haya ndio maafa yaliyotupata sisi. Na vile vile maafa yaliyotupata ni kwa kuwa Muislamu baada ya kuwa kipenzi chake ni Muislamu, basi kipenzi chake atakuwa asiyekuwa Muislamu, na pengine apate tabu Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Haya tunayazungumza waziwazi, ndugu zangu katika imani. Nitakupa mfano mmoja. Angalia, utawekwa kwenye kazi wewe, wafanya kazi yako kwenye shirika fulani, kwenye kampuni fulani, nyaka ngia nyaka toka, umeshirikiana na wenzako wasiokuwa Waislamu, lakini hakuna kutukanana, hakuna kubishana, mwafanya kazi mutmainnun, hali ya kuwa watulivu kweli kweli. Allahu akbar. Mara anapokuja kujiunga Muislamu mwenzako kwenye shirika hilo hilo, na wewe umechangulia kufanya kazi, utamuhisi mwenzako sura zimebadilika kwa kukuona wewe pia umekuja kufanya kazi hapa. Mara uone kuna majibizano, hana raha. Mara mumeitwa kwenye ofisi ya bosi, kumekuja ripoti kadhaa, wewe ni kadhaa kadhaa kadhaa, umejiunga juzi tu na kazi bwana, hujafikisha hata miezi miwili unaanza hizo tayari, kumbe ashachochewa, ashachochewa. Muislamu imekuwa dhiki zake ni Muislamu mwenzake. Yaani kwa kuwa wengi katika Waislamu, si wote, hawana amani kwa sababu wa wenzao Waislamu. Hasad zimekuwa kwetu, bughdha zimekuwa kwetu, qalaq nafsiyan, hiqdi, dhighni, zote hizi zimekuwa ziko kwetu. Imekuwa asiyekuwa kwenye boma letu ana amani kwa Muislamu kuliko kupata amani Muislamu Kwa mwenzake Muislamu. Ndugu zangu katika imani, hali hii ni sisi kuibadilisha, na hali hii kubadilika ni watu kurudi kikamilifu katika dini kihakika, kiukweli, sio kubahatisha. Twende tukafanye mukarana. Dini ya haki ni dini ya Kiislamu na wote wastahiki kufuata dini ya Kiislamu. Hebu twende kwa sababu ya kuokoa muda. Fama huwa dinu lhaqi min hadhihi ladyan, ni ipi dini ya haki katika dini hizi? Kwa hivyo ardhini dini ni nyingi, mbinguni dini ni moja tu. Iqra qaula Allahi taala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili aidhihirishe juu ya dini zote. Mungu kusema ili aidhihirishe juu ya dini zote, ina maana ziko dini nyingi, na dini moja tu ya Kiislamu ndio itakaopata ushindi, idhihiri kwa dini zote. Wakafa billahi shahida, na atosha Mungu kuwa ni shahidi. 28 Suratul Fath. Tayib, inna dina inda Allahi alislam. Mwenyezi Mungu kusema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Imran 19 ni dalili ya kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna dini nyingine isiyokuwa dini ya Kiislamu. Mwenye kusherehesha asema hivi, ikhbaru min Allahi ta'ala, ni maelezo ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bi annahu la dina indahu, ya kuwa hakuna dini kwake, yakbaluhu, atakaoikubali, min ahadin, kumkubalia yoyote, siwa lislam, isiyokuwa dini ya Kiislamu. Akasema tena Imran 85, waman yabtaghi ghaira lislami dina, yoyote mwenye kutaka usiokuwa Uislamu akaifanya ndio dini, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira ni katika miongoni wa wenye kuhasirika. Dini ni ya Kiislamu. Mwenye kufafanua, waman yatlub dinan, yoyote mwenye kuitaka dini, ghaira dini lislami, isiyokuwa dini ya Kiislamu, liyadina bihi, ili aifanye ni dini na afanye mambo ya dini kwa dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, falan yaqbala Allahu minhu, Mungu hataikubali. Ina maana gani? Ina maana dini ni ya Kiislamu. Twende ufu. Mwenyezi Mungu asema katika 3 Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Mtume aliisoma hii aya katika uwanja wa Arafa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu. Wa raditu lakumul islam dina, nimewakubalia nimewaridhia nyinyi Uislamu uwe ndio dini. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uwanja wa Arafa. Waraditu lakumul islam dina, nimewaridhia kwa maana nimewakubalia Uislamu uwe ndio dini. Tayib, qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha asema an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, qauluhu, neno lake Mungu aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum wa huwa alislam, ni dini ya Kiislamu. Akhbara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, amemwelezea Allah nabii wake sallallahu alayhi wasallam, walmu'minina, na waumini, annahu, ya kuwa yeye, qad akmala lahumuddin, amewakamilishia hii dini. Fala yahtajuna ila ziyadatin abadan, hawahitaji ziada abadan. Haiwezi kitu kukubali kuzidishwa wala kupunguzwa kwa sababu imekamilishwa. Ni dini gani? Dini ya Kiislamu. Aliposema wa atmamtu alaykum ni'mati, wa qad atammahu Allahu ta'ala, ametimiza, fala naqsa fiha, hapana upungufu. Tayib. Aliposema waraditu lakumul islam dina, wa qad radiya Allahu, Mungu ameridhia, kwa maana amekubali. Fala yaskhatuhu ahadun, hawezi kuibughudhu wala kuikataa yoyote. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhi hii dini, hata kama kuna ambaye atakuwa kinyume na ridhaa hiyo, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo ndio maelezo. Yaeleza kwamba kwa ni dini gani? Dini ya Kiislamu. Twende wa qauluhu ta'ala, neno lake katika As-Saf 8, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nuri, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuitimiza nuru yake, walau karihal kafirun. Saf hiyo 8. Angalia aya nyingine 32 Tauba, yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wayaba Allahu, na Mungu anakataa, illa an yutimma nurahu, illa aitimize nuru yake, walau kariha alkafirun, hata wangachukia makafiri. Sasa kama wataka kuizima na Mungu hataki, litakuwa takalo nani? Litakuwa takalo Allah tabaraka wa taala. Bisharatun lilmu'minin, hii ni bishara kwa waumini, bi anna ma hum alayhi min haqqin, kwamba yale walionayo kutokamana na haki, la budda an yaumma al-afaq, hapana budi yataenea kwenye dunia nzima. Ay anna Allah ta'ala biqudratihi, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa kudra zake, allati la yu'jizuha shay, isiyoshindikana chochote, mutimmu nura, ataitimiza nuru yake, wa mudhhirun dina, ataidhihirisha dini yake, wa muayyidun nabiyya, atamuayidi kumpa nguvu mtume wake, walau kariha alkafiruna, hatta wangatukia makafiri. Dhalika hilo, fa inna karahiyatahum, hakika kuchukia kwao, lidhuhuri dini llahi ta'ala, kwa kudhihiri dini ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lilmu'minina, kwa waumini, la athara laha, hapana athari yoyote, wala qimata, wala hapana kima chochote. Fal ayatul karima, hii aya tukufu, wa'dun min Allahi ta'ala, ni ahdi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lilmu'minina, kwa waumini, biidhari dinihim, kwa kuwadhihirishia dini yao, wa i'la'i kalimatihim, na kukiweka juu kilima chao, likay yazidahum thabatan, ili awazidishie kuthubutu, ala thabatihim, juu ya kuthubutu kwao, wa quwwatan, na awazidishie nguvu, maa quwwatihim, pamoja na nguvu zao. Tumalizie na bihasbi tafsir Ibn Jarir at-Tabari, nsikize anavyosema: Allahu mu'linul haqqa, Mungu ni mwenye kuichangaza haki, wa mudhhirun dina, na Mungu ni mwenye kuidhihirisha dini yake, wa nasirun Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ni mwenye kumpa ushindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala man adahu, kwa yoyote mwenye kumfanyia mtume uadui. Fadhalika itmamu nuri, hilo kwa kuitimiza nuru yake. Wa ana bin nuri fi hadha almawdi, amemaanisha nuru kwenye sehemu hii alislam, Uislamu. Wa kana Ibn Zaid yaqul, Ibn Zaid alikuwa anasema ana bihi alquran, amemaanisha Qurani hiyo itakaodhihiri na dini. Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayasikiliza hii, Mtume asema hivi: walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko mkononi mwake. Asema walladhi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi, sikia Mtume asema, hata nisikia mimi ahadun min hadhihi al-umma, yoyote katika umma huu, yahudiyun awe myahudi, wala nasraniyun ama awe mnasara, awe atanisikia mimi, thumma yamutu, kisha akawa ni mwenye kufa, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, asiniamini kile nilichoteremshiwa, kile nilichotumwa nacho, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Rawahu Muslim. Kwa mujibu wa hadithi hii, watu wote wanatakiwa dini yao ni dini gani? Ya Kiislamu. Alhadithu dalilun, hii hadithi ni dalili ala naskhi jamii risalati, kunasikhiwa kufutwa risala zote, birisalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alayhi fayajibu, inapasa ala kulli abdin, kwa kila mja, an yu'mina bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amini sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyuhaqqiqa alislam yahudiyan kana au nasraniya, Au ghairahuma min milali lkufur. Fa in qila, kukisemwa lima khassa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alyahuda wan nasara, kwa nini mtume kuwahusisha mayahudi na manaswara fi hadithi albab, kwenye hadithi ya humlango? Imamu Nawawi ndio ajibu hilo swala, ajibisha kusema innama dhukira alyahudiyu wan-nasraniyu, hakika ametajwa mayahudi na manaswara kwenye hadithi, tambihan, kwa kuwazindusha, ala masiwahuma, kwa wengine wasiokuwa mayahudi na manaswara. Wadhalika, na hilo, lianna alyahuda wan-nasara, ni kuwa mayahudi na manaswara, lahum kitabu, wana kitabu. Fa idha kana hadha sha'nuhum, hili likiwa ndilo jambo lao, wana upinzani wa kumpinga mtume na kuipinga Qur'ani, ma anna lahum kitabun, pamoja na kuwa wao wana kitabu, faghairuhum mimma la kitaba lahum aula, wengineo wasiokuwa na kitabu ni aula. Basi wakataja hawa. Haya yako katika Sharh an-Nawawi li Sahih Muslim, volume ya pili, safa 365. Mwisho, sisi tuna Mungu jemenini, sisi tuna Mungu. Sasa hapa namalizia kwa fakhri ya dini yetu ya Kiislamu, khitama, kuhatimisha muhadhara. Sisi tuna fakhri wasiokuwa nao fakhri wengine katika almilal, katika mila, katika dini. Wengine wenye dini walijichagulia wenyewe, wakaipa jina, na ile dini wakaichagulia dini jina. Ukitazama kwa kusoma vitabu vya al-adyanu na viko vitabu vya Kiislamu vilivyotungwa na mashehe wa Kiislamu zinazozungumza kuhusu dini nyingi, utakuta kwamba kila mtu ametoa jina wenyewe kuicha dini yao. Kuna dini huitwa kwa majina ya watu wao wanaabudiwa na mengineyo. Turudi kwetu, fakhari yetu, dini yetu hatukujichagulia sisi wenyewe. Dini yetu sisi tumechaguliwa na Mola wetu. Hebu niambie wewe, uchaguliwe kitu na Mungu wako, kile ulichokichaguliwa, kilichochaguliwa thamani yake na wewe uliopewa thamani yako ni kubwa kushinda wengine. Alituchagulia dini kisha akaipa jina, akaita. Sikiza vizuri hapa mwisho. Kwa hivyo hatukujichagulia, tulichaguliwa. Hatukutafuta jina kuliita dini yetu. Jina pia alituchagulia ni Mola wetu, akauita Uislamu. Safi. Mwenye kuishika dini hiyo ni nani Waislamu? Ni nani Waislamu? Waislamu. Hilo la Waislamu hatukujiita sisi, pia Mungu ndiye alituita Waislamu. Nimewachagulia dini nikaipa jina la Uislamu, Alislam. Nikawapa watu wenye kuushika Uislamu, kawachagulia jina, kaliita Almuslimuna Waislamu, kwa mujibu wa Qur'an. Sikia vizuri. Hai, Waislamu wenye Uislamu kawachagulia na maamkuzi, kawachagulia na maamkuzi, yakawa maamkuzi ya Waislamu nini? Assalamu alaikum. Hiyo assalamu. Kawaandalia na nyumba, kawajengea na nyumba, kawajengea na nyumba. Havo venye Uislamu, Waislamu wanaoamkuana kwa Uislamu, assalamu alaikum, kawajengea na nyumba ya kuwapokea. Nikahitaji nitawashika hapo, nikawajengea na nyumba venye Uislamu, Waislamu, na hiyo nyumba nikaipa jina, sikuambia wao litafutieni jina, nikaita Darussalam, nikaita Darussalam, ya salam. Kisha siku ya kuingia Washakuja na wapokea, nataka kuwaingiza kwenye Dar es Salaam. Basi pia lugha itakayoitumia Mwenyezi Mungu atawaambiaje? Udkhuluha bisalamin, udkhuluha bisalamin aminin. Tena kade udkhuluha bisalamin aminin, na kwenye aya nyingine udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Sawa sawa. Mwisho sisi tuliochaguliwa yote hayo kwetu mfahari, hakuna atakayemuingia Muislamu kwa utukufu na kwa daraja akijielewa, wala kitabu cha Waislamu watu wakikithamini kitabu chao, maana yote ni chaguo la Mola wetu. Tena mwajua jameni, huyo alotuchagulia dini akaita salam, mwenye dini akamuita muslimun au almuslimun, akatujengea nyumba akaita Darussalam, siku ya kuingia udkhuluha bisalam. Yote haya yatoka kwa mwenyewe Jalla Jalalu, ambaye moja katika jina lake ni Assalam. Mwenyezi Mungu jina lake ni Assalam. Tukawekewa na sunna ambao ni yenye kuthubutu. Sisi siku zote kila mwezi unapoandama tukafundishwa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukiona muandamo wa mwezi tunasema Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Wallahi, amani juu ya amani kwa wenye kutaka kutuelewa kihakika. Mwezi ukiandama, sisi tuna maombi ya siku zote. Kuamkuana kwetu ni salamu, amani. Dini yetu ni assalamu, amani. Nyumba tutakaolipwa ni nyumba ya amani. Mungu wetu wa haki wa mbinguni ni amani, atatupokea kwa amani, atuingize kwa amani. Shakaambia, na kila mwezi ukiandama, basi nyinyi muliombe hili la amani. Hakuna jambo kama amani, na hakuna wafaao kuwa mabingwa walimu wa amani kama Waislamu. Wallahi billahi. Allahumma, ewe Mola, ahillahu alaina, udhihirishe huu mwandamo kwetu, bil amni wal imani, kwa amani, bil amni wal iman, kwa amani na imani. Ina maana kila mwezi ukiandama mpaka ukiishi, uzidhabiti imani zetu, dhabiti imani zetu, amn wal iman, na dhabiti amani yetu. Subhanallah, kila mwezi, kila mwezi toka tufundishwe mafunzo haya, twamwomba ewe Mungu udhihirishe huu mwandamo, kwa maana mpaka uishe kwa amani na imani, isiteteke imani ya mtu kwa kushika imani nyingine kwenye huu mwezi. Wasalamati walislam, na salama na Uislamu. Usichecheke Uislamu ukatuponyoka kwa huu mwezi, mwezi nzima uandame umalizike, uandame umalizike. Wasalamati walislam, kisha angalia watawfiqi lima tuhibbu wa tarda, na taufiki kwa unalolipenda na unaloridhika. Rabbuna, wewe ni Mola wetu mlezi. Kisha angalia khitab, wa rabbuka Allah, na wewe muandamo Mola wako ni Allah, ili kutakasa akida na tauhidi ya kwamba unapojitokeza na kudhihiri sio kuwa twa kunyenyekea kwa kuabudu, kwa sababu kuna watu waabudu mwezi, kuna watu waabudu jua. Sisi tunafuata ni amri, na ndio desturi ya Muislamu. Desturi ya Muislamu husimama kwenye maamrisho. Angalia watu tuona sisi huzunguka Alkaaba, huja ushangaa hao Waislamu kweli wafanya nini? Mbona ibada zao wazunguka jiwe? Wao wanasema watu waabudu mapango na lile si jiwe. Sisi tunafuata oda, twaambiwa hili ni jiwe, zunguka zunguka, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ametuambia. Angalia, ukitoka hapo enda Swafa na Marwa, kwenda tu pap, urudi tena, waambiwa mara saba, huna kupunguza ukafanya sita wala kuzidisha ukafanya nane. Amesimama kwenye maamrisho. Subhanallah. Angalia, waambiwa ukienda kuabudu, twataka uvae hivi, usivae utakavyo, uvae hivi, nguo ya chini na nguo ya juu. Tena huna ruhusa kuvaa nguo ya chini Unaruhusa kuvaa nguo ya chini. Mamilioni ya watu huvaa uniform wakati wanapoenda hija, na hakuna hata mmoja amevaa suruali ya ndani. Ukivaa suruali ya ndani waambiwa umefanya uhalifu wa kuweza hata kuharibu unaoyatenda. Tunafanya, twatoka kule tuambiwa nenda kalaleni siku tatu sehemu fulani, twenda kulala siku fulani. So, ni dini, ni ibada. Tokeni hapo, chukueni vijiwe kwa idadi kadhaa, siku kadhaa, pigeni kadhaa, kikucha kadhaa kadhaa na kadhaa, uanze kadhaa, umalize kadhaa. Twafanya siku tatu kwa idadi. Sasa wasokuwa sisi huwa nkero kwao, wakirika kweli kweli. Dini gani kweli hii? Dini ya Kiislamu. Watu gani kweli hawa wanaofanya mambo haya? Ni Waislamu. Na namna mtakavyoiga hamwezi kufikia. Watu huifanya majaribio kufanya mikusanyiko kwenye misikiti ili ulimwengu mzima uende hapo kama wanavyofanya mahujaji. Abadan, ile imechengezwa na kufanishwa na Allah tabaraka wa taala. Tuna thamani, tuielewe thamani ya dini yetu. Dini shinde ya kudhihiri kwenye dini zote ni dini ya Kiislamu na ni mila ya Uislamu, na watu wote wastahiki kuwa Waislamu, kuwa kundi la Mwenyezi Mungu. Mungu awalipe kila la kheri kwa umakinifu wenu na usikilizaji wenu kwa huu muhadhara inshallah, nikiwatakia kila la kheri, na ikiwa ndio muhadhara wa mwisho kwenye rihla yangu hii, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akituweka hai na uzima, wakati wowote mwaweza kuchangaziwa kuwa twafanya tena ziara, na nina uhuru kabisa kwa sababu niko kwa ndugu zangu Waislamu, niko kwenye nyumba za Waislamu za Mwenyezi Mungu ambazo nyumba zetu sote. Kwa hivyo nikija naja kwa ndugu zangu, na tungezidisha siku hapa, mimi nina ndugu zangu hapa, mimi nina wanafunzi wangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo siwezi kusema ni mgeni. Kwanza kuna mgeni Muislamu kwenye miji ya Kiislamu? Hakuna mgeni Muislamu kwenye miji ya Kiislamu. Muislamu kwenye Muislamu ndiko kwao, na kwenye adhana ndipo utakayempata ndugu yako. Lakini ilikuwa tukae hata kama ni wiki mbili tatu, lakini tu dharura zisizoepukika, kwa kuwa iko tarehe ni lazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niweko huko kwa mambo fulani fulani ya kiserikali serikali yetu. Basi ikawa kwenye tarehe 16 yoyote 17 tuwe sisi tumefika kule kabla ya tarehe 19. Lakini alhamdulillah tumekutana na wenzetu kwa wema, tumewatembelea pale tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na palipo kosekana rihla ya kwenda kutembea, ndugu zangu, walimu wangu, mashehe wangu, wanafunzi wangu, inshallah vijana hawa walioungana na muzidi kuungana, tuna fakhri, tuna ezi, na ezi yetu ni sisi kushikana kuwa kitu kimoja. Na mushikane na mashehe zenu. Hawa mashehe ni nuru na ni taa, na wanatuacha mikono. Nyinyi mwajua ni mashehe wangapi tumewazika jameni? Zile ni elimu zimezikwa, na kila siku twazika, na kila siku twazika. Lazima tushikamane na wanavyuoni wetu, tushikamane na walimu wetu, tushikamane na mashehe wetu, wala usitoe hoja yote, shehe yule ni hivi, shehe hapana. Hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja una makosa yake, kila mmoja una ila yake, kila mmoja una aibu yake. Ona kosa la mwenzako nrekebishe, mwenzako aone kosa lako akurekebishe. Mara mumerekebishana, mumekuwa kitu kimoja, kwa sababu dini hii yataka kutumikiwa. Vizazi ambavyo vyaja katika watoto wadogo wataka wawe na sira mzuri na uswa na kudwa kwa kuona kwetu. Wakiinukia kutuona sisi hatuna kushikamana, hatuheshimu walimu wetu, hatuheshimu mashehe wetu, watoto wataona ndio kaida. Namuona babangu muheshimu mwalimu, naye atata kumheshimu. Hatimaye Maadili tumeyakosa, na sasa pana kibarua kikubwa tunatakiwa tukifanye kulingamana na khuluq, kulingamana na maadili na majaribio ya kila aina yalolenga Uislamu, yalolenga Waislamu. Mimi nawatakia kila la khairi, na pahala popote ambapo tumecheleza inshallah, si kwa kukusudia. Alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Jazakumullahu khairan jaza.